Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Micky Master Online TV. Nipende kukushukuru wewe na kukupa moyo wako ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye kila wakati umekuwa ukitembelea na kufuatilia habari zetu katika channel yetu. Na wewe bado ambaye hujasubscribe, naomba bonyeza neno la kusubscribe na alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na kufurahia habari zetu. Dirisha la usajili dogo linakaribia kufunguliwa na baadhi ya mastaa watatu katika klabu ya Yanga mikataba yao inaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Na mastaa watatu ni wapo akiwemo Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Yao Yao. Young Africa bado mpaka sasa hivi haijafanya maamuzi ya kuongeza mkataba wa wachezaji hao na kukaa mezani na kuongea nao. Lakini tukianza namba moja kwa mchezaji ambaye mkataba wake pia unaisha mwishoni mwa msimu huu, Khalid Aucho. Yeye Khalid Aucho amesema katika interview mbalimbali alizohojiwa na amesema yeye hana mpango wa kwenda kucheza klabu yote tofauti na Yanga, kwa sababu amesema amecheza kwao Uganda, amecheza Kenya, Misri na Serbia, India na Afrika Kusini. Kote hajawahi kupata ukarimu kama anaopata hivi sasa katika klabu ya Yanga. Amesema wazi kuondoka katika klabu hiyo labda injinia pekee amfukuze. Tukija kwa mchezaji namba 2, naye nyota wa Yanga Pacome Zouzoua, naye anasema kabla ya kuondoka kwao Ivory Coast alipata ofa ya vilabu viwili, yani Morocco na Afrika Kusini na ya Yanga, lakini wakala wake alimpa uhuru wa kuchagua na alifanya maamuzi ya kuja Yanga kwa sababu ya nyota mwenzake Stephane Aziz Ki alikuwa akikipiga huko na alimwambia klabu hii ni klabu yenye upendo, na kweli Pacome Zouzoua tangu afike katika klabu hiyo amesema amepokelewa kwa upendo na ukarimu zaidi. Amesema watu wa Tanzania kiujumla ni wakarimu, naye afikiri kuondoka. Tuje kwa Yao Yao. Yao Yao naye amesema mpaka sasa hajawahi kuona klabu nzuri na klabu ambayo yenye watu wakarimu, na mpaka sasa hivi hana tatizo lolote na klabu hiyo. Amepokelewa kama mfalme na kwenye klabu hiyo amecheza kwa uhuru kuliko klabu alizopitia, na amesema yeye ana deni na watu wa Yanga, kwa hiyo anawasikiliza tu wananchi. Kama watamuongeza mkataba wake yuko tayari kuendelea na kukipiga na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo bwana, mwishoni mwa msimu huu nyota hao watatu mkataba wao unaisha, lolote linaweza likatokea, labda klabu ya Yanga inaweza ikawaongeza mkataba au ikatemana nao. Endelea kufuatilia Micky Master Online TV ili tukujuze zaidi kuhusu habari za mastaa watatu.